Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipatia dakika 5 hizi na naomba niseme machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata muda huu wa dakika chache na nianze kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Katiba na Sheria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 330, ibara ya 133 na ibara ya 134 inazungumzia uwepo wa tume ya fedha ya pamoja na account ya pamoja ya fedha ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tume hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilianzishwa mwaka 1996 na ilizinduliwa rasmi mwaka 2003. Naomba Mheshimiwa Waziri atakapokuja tuambie, je, tume hii ipo na kama ipo inafanya kazi gani? Naomba ili swali liwekwe sawa, kwa sababu Mwenyekiti, uwepo wa kamati ya pamoja ya fedha na tume ya pamoja ya fedha au akaunti ya pamoja ya fedha bila shaka ingetufanya sisi Watanzania tukawa na mgawanyo sahihi wa mapato ya Muungano, na tume hii ingetusaidia sisi kuondoa na ikawa ndio kimbilio la kuondoa changamoto zote zinazogusa maslahi ya pande mbili za Muungano. Lakini kwa sababu tume hii haipo, ingawa imezungumzwa kwenye katiba, ni suala la kikatiba, lakini kwa sababu haipo na haijaundwa, tunaamini kwamba kero za Muungano ambazo tokea juu zimekuwa zikitawala kwenye kamati zile, kwenye wizara hizi mbili ya Katiba na Sheria na wizara inayoshughulikia mambo ya Muungano zitaendelea kuwepo na haziwezi kutatuka. Na hatujui ni sababu zipi ambazo au kuna changamoto zipi ambazo zimepelekea tume hii ya pamoja ya fedha mpaka leo iwe haipo na haijaanzishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, suala la pili ambalo naomba nilizungumze ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 4 ambayo imezungumzia mamlaka mbili. Imezungumzia mamlaka mbili ya serikali ikiwemo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katiba imezungumzia mamlaka mbili za mahakama, mahakama ya Tanzania bara au mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini imezungumzia mahakama ya Zanzibar, ambazo taasisi hizi mbili zote zina mamlaka sawa. Zina mamlaka sawa ya kiutendaji. Mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano inatekeleza matakwa na masuala yanayohusu Muungano, na mamlaka ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatakiwa isimamie masuala yanayohusu serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kumekuwa na mwingiliano mkubwa wa utekelezaji wa majukumu haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho nataka kukisema hapa kwamba tumekuwa tukizungumza malalamiko mengi na masuala mengi yanayohusu utekelezaji wa mamlaka hizi mbili, kwamba kumekuwa na mwingiliano, kumekuwa na kutokuaminiana katika utekelezaji wa majukumu. Tunachokizungumza hapa, Mwenyekiti, ni kwamba wizara ituweke wazi. Akija Mheshimiwa Waziri atuweke wazi juu ya mamlaka hizi mbili zinatendaje majukumu yake. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar imekuwa ikipigania mara nyingi kujiunga na taasisi ambazo ingeruhusiwa kujiunga, lakini mamlaka moja imekuwa ikichukua fursa ya kuiamuru mamlaka nyingine kwamba hamuna haki ya kujiunga na taasisi hizi. Tumekuwa tukishirikiana katika masuala pengine ya Zanzibar kujiunga na FIFA, Zanzibar kujiunga na CAF, lakini tumeambiwa tunaelezwa kwamba tunashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili Zanzibar ijiunge na vyombo hivi. Lakini masikitiko makubwa pale Zanzibar ilipokuja kuruhusiwa kujiunga na OIC, kwa nini iliambiwa ijitoe? Halafu leo tunajikomba tunakuja kusema kwamba tunaisaidia Zanzibar ili ijiunge na FIFA, ili ijiunge na CAF. Mheshimiwa, swala jingine ambalo naomba nilizungumze ni kwa naelekeza mkurugenzi wa mashtaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila siku tumekuwa tukilalamika kuna kesi zimechukua muda mwingi, kuna kesi zimechukua muda mrefu. Wale mashehe wa Uamsho na wale mashehe waliokamatwa katika mji wa Arusha, tunaomba kama ofisi hii ya mkurugenzi wa mashtaka imeshindwa kupeleka ushahidi, wale ni Watanzania, wale ni Wazanzibari, tunaumia na lazima tuwasemee kwa sababu hawana mtu wa kumsemea.
Lazima tutasimama bungeni, tutaendelea kusema, tutaendelea kupiga kelele. Kama serikali kupitia ofisi hii imeshindwa kuthibitisha kwamba wale watu wana hatia, basi waachiwe huru, waende zao kwenye familia zao. Naomba nimalizie, Mheshimiwa Mwenyekiti, na Tume ya Haki za Binadamu.
Ndio huo, mimi nitaka umalize sentence. Umemaliza, muda ndio dakika 5. Asante.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.